Mpya. Ndugu zangu hapa, Mheshimiwa Rais ameweka milioni 900 kukarabati hii hospitali, na hospitali hii ni katika miongoni mwa hospitali kongwe, na kiukweli ilikuwa imechakaa sana. Kwa hiyo sisi kama watu wa mkoa wa Tanga, Wanapangani, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki alichotufanyia hapa. Kwa mnafanyaje? Kwa mnafanyaje? Huku kama mlitoa? Manake tusingekuja na kutoa maelekezo, manake hapa fedha ya serikali ingechezewa. Tafsiri yake manake hapa hela ingeingia kwa wajanja wachache. Ndio kile ambacho tunapiga kelele siku zote. Kuja tumetoa maelekezo kwamba mbao zote za zamani zitoke, na zile mbao zimetoka za zamani zote na zimewekwa mbao mpya na bati jipya. Tunaona wodi ni mpya. Ndugu zangu hapa, Mheshimiwa Rais ameweka milioni 900 kukarabati hii hospitali, na hospitali hii ni katika miongoni mwa hospitali kongwe, na kiukweli ilikuwa imechakaa sana. Kwa hiyo sisi kama watu wa mkoa wa Tanga, Wanapangani, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki alichotufanyia hapa. Lakini pia milioni 900 nyingine Mheshimiwa Rais ameiweka kwenye hospitali ya wilaya ya Handeni, nayo pia majengo yake yalikuwa yamechakaa sana. Ila wenzetu wa Handeni pale waliamua kujiongeza kwa sababu walikuwa na upungufu wa, walikuwa na uhitaji wa jengo la emergency. Mwenyekiti wa Handeni yupo hapa. Wakaamua kukarabati baadhi ya majengo, lakini pia kujenga jengo la emergency. Na tumekwenda pale kama chama tumeona pia mambo ni mazuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi Wanatanga bana hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema.
Amina.
Lakini Wanatanga tumejipanga sisi mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu hapa Tanga utapata kura nyingi kuliko mkoa mwingine wowote katika nchi yetu. Kwa mambo mazuri kama haya ya kuboresha hospitali zetu za wilaya, vituo vya afya vipya, tena vituo vya afya ambavyo vina hospitali ya hadhi ya wilaya, lakini zahanati mbalimbali kwenye vijiji vyetu karibu vyote katika mkoa wetu wa Tanga. Kiukweli tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kuikarabati hospitali yetu ya mkoa ya Bombo na kuwekea vifaa vipya vya kisasa kwa huduma za CT scan ambazo kwa hatuzipati hapo awali. Ulikuwa ukihitaji huduma CT scan lazima uende Kilimanjaro kwa maana KCMC au uende Muhimbili Dar es Salaam. Lakini pia huduma ya kusafisha figo ilikuwa lazima uende KCMC au uende Muhimbili. Lakini huduma hizi zote sasa zinapatikana kwenye mkoa wetu wa Tanga. Ni jambo sana kujivunia juu ya rais wetu. Nyinyi mnakumbuka Wanapangani, hospitali ya wilaya ya Pangani ni hospitali kongwe, ni miongoni mwa hospitali kongwe nchini. Lakini mbunge wetu akamwomba Mheshimiwa Rais, wakati tuna mipango ya kujenga hospitali mpya ya wilaya ya Pangani, tukitafuta eneo, hospitali yetu tulionayo lazima tuweze kuifanyia ukarabati mkubwa. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 900, hospitali ile inafanyiwa ukarabati, ndugu zangu mnaona. Lakini wakati tunakarabati majengo yale, tumeielekeza serikali kama chama na tumemwambia mkuu wa mkoa, majengo yanapokuwa mazuri lazima huduma nazo ziwe nzuri. Wapo baadhi ya watumishi kwenye sekta ya afya ambayo hao ni bugdha kwa wananchi. Mtu anafika kwa ajili ya kuhitaji huduma, unamkuta nesi tayari yuko na simu yake na chati habari hana. Hili haliwezi kukubalika kwenye wilaya ya Pangani, ndugu zangu. Nimesema mara kadhaa kwenye wilaya nyingine nilizopita, naomba hapa nirudie, na mkuu wa mkoa yupo hapa ananisikia. Watu wa aina hii lazima serikali iweze kuchukua hatua kuhakikisha huduma za afya zinaendelea kuboreka katika hospitali zetu hizi, ili wananchi hao waendelee kufaidi matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini nyinyi wananchi wa Pangani ni mashahidi. Ukitoa hospitali ya wilaya ya Pangani, Hatujawahi kuwa na kituo cha afya, lakini Aweso kama mbunge wetu alipambana kuhakikisha tunakuwa na vituo vya afya vizuri.